Taarifa kutoka Simba, kumekucha. Kumekucha, na ukiona Director Perez anakuambia tayari. Hiyo tayari hiyo ujue ya Simba.
Hii hapa naiona ni ya Simba.
Simba ametoa taarifa kuhusiana na
Klabu ya Simba imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Robertinho Oliveira
Nikwambia
Goncalves da Camo maarufu kama Robertinho.
Tinho.
Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Komeeli Hategekimana.
sasa, mimi nilisema jana isingetokea
Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mpito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Kadena akisaidiwa na Suleiman Matola.
Kadena. Matola we.
Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba Sports Club nguvu moja imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sports Club, tarehe 7 Novemba 2023.
Bana, hatimaye yametimia rasmi. Breaking news, klabu ya Simba imeachana na kocha Robertinho Oliveira kutoka nchini Brazil mara baada ya tetesi. Hatimaye Robertinho ameliwa kichwa pamoja na kocha wake wa fitness, kocha wa viungo, wote wametoka ndani ya klabu ya Simba. Hiyo ni taarifa ambayo ina dakika 11 tangu imetoka, taarifa rasmi ambayo imetolewa na klabu ya Simba. Kocha Robertinho, mzee wa objective, hatunaye tena.
Makosa yale yale.
Yanaweza kawa ni maamuzi ya mzuka, maamuzi ya miemko kutokana na matokeo. Yaani kwa nini sasa kwa kocha ambaye alionekana yupo kwenye mstari ambao wengi walikuwa wanaamini ni sahihi, uongozi tena unarudi pale pale?
Yeah, ni maamuzi ambayo ya kimzuka kama ulivyosema, lakini wana haki kwa sababu wametoka kwenye mchezo wa dabi. Ndio madhara ya mchezo wa dabi kwenye taifa lolote ile. Tumeshawahi kushuhudia michezo mikubwa huwa inakuja na maamuzi ya kimzuka kama hivyo, lakini kwangu mimi bado sikubaliani, niliweka wazi msimamo wangu, sikubaliani na Robertinho kuondoka, hususan kwa timu iliyopo nikiitazama. Amegusa fitness, huo kagusa umri, kuna changamoto kubwa mno ya madaraja ya wachezaji ndani ya klabu ya Simba. Si jambo la muda mfupi kulitengeneza, na pengine linaweza likahitaji mabadiliko kabisa, rishafo ya watu ambao Simba inawaamini, inabidi kutowaamini tena na kuanza maisha mapya. Uongozi kwenye hili si ungani nao binafsi, na wao wana challenge yao ambayo ni kubwa sana. Mimi nawapima kwenye level ya maendeleo ya klabu kusonga mbele, hususan uwanjani. Tukiacha mengine yote, tuangalie uwanjani. Kipindi ambacho mwenyekiti wa bodi aliyepita Mohamed Dewji alikuwa na Swedi Nkwabi kama mwenyekiti ambaye alikaa kwa muda mfupi akajiuzuru, baadaye akajoin kwenye uchaguzi Mangungu, si ndio? Baadaye Mo ame step down akamteua Try Again Salim Abdalla ambaye CEO akawa Barbara baada
Try again. Barbara, yes. Christian baada ya Senzo.
ya Senzo kaja Barbara, mwendelezo ukawepo.
Senzo ya.
Baada ya hapo timu imestack, sio uwanjani, sio kwenye kila kitu, yani timu imestack. Huoni tena zile performance za digital, huoni tena ule uwekezaji, huoni tena zile kupenya penya tulizokuwa tunaziona kwenye mikutano mikubwa, kwenye mambo ya kujipambanua, na mpaka uwanjani sasa performance imestaki pale pale. Yani mwenyekiti aliyepita kaiacha robo finali, imestaki hapo hapo, na inakuwa na hatihati hata kufuzu makundi, inafuzu kwa
Kwa kikanuni.
nitafute nitafute, inakwenda.
Kikanuni goli la ugenini imeenda.
Kuna muda timu sio timu tena, ilikuwa Robertinho. Nani wa kumlaumu Robertinho kwa timu alichokuwa anaifanyia, timu ambayo inaonekana si timu?
Uongozi wa Simba wa sasa hautoshi.
Nishasema itakuwa ni marudio kwamba uongozi wa sasa hautoshi, na hata benchi nikiona na Mwana Mohamed mwenyewe.
Toshi. Mohamed Dewji.
Sasa nini kifanyike leo? Nimetweet kwamba nimetweet nikamtagi Mohamed Dewji kwamba yeye ndo amemteua Try Again.
Yeah.
Maanake nilitarajia maono ayaendeleze. Wana Simba wamemchagua Mangungu.
Mangungu.
Nilikuwa nafikiria wataendeleza pale ambapo mwingine aliacha. Mwendelezo huo uko wapi? Amani kwenye timu iko wapi? Kukijua kikosi, aina ya wachezaji iko wapi? Rest in peace Hans Poppe. Usajili uko wapi wa maeneo sahihi?
Wapi? Hihi, yes.
Yani timu imepoteana kwa kiasi, inajiendea tu yani, kwa sababu iliwahi kutengenezwa foundation. Leo chama kibomoka, foundation Haipo.
Itabidi mwende sokoni tena Elbo.
Unaelewa? Yani
Yes, bana, hiyo imekaa hivyo na taarifa hiyo kwa mara nyingine tena tukwambia kwamba kocha Robertinho amefikia makubaliano ya pande zote mbili na uongozi wa klabu ya Simba na ameachana na klabu hiyo. Hivyo Robertinho si kocha tena mkuu wa kikosi cha Simba, ni Daniel Cadena ambaye ni kocha wa magolikipa, atasaidiana na kocha Selemani Matola kuishika timu hiyo kwa sasa. Matola amerudi tena mbele, kuna mchezo dhidi ya Namungo, kuna mchezo dhidi ya ASEC Mimosas wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mbele kuna Azam wanakutana na michezo mizito, lakini hii pia huwa inakuwa ni michezo ya wachezaji kutafuta namba kwa walimu wapya.
Kipenga Xtra.